Za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Tunajikita kuangazia moja ya jambo ambalo kwa wiki hii limeonekana kwamba limepata mashiko makubwa. Na moja ya habari ukiondoa tu ile ya vifo ambavyo vilitokea katika mkoa wa Geita kutokana na radi, habari nyingine ilikuwa bado ni kupotea kwa Mohamed Dewji ambaye hatimaye aliweza kupatikana akiwa salama salmini. Lakini leo tutajikita kuhusiana na masuala haya ya utabiri wa hali ya hewa na utayari wa kuweza kukabiliana na majanga. Tutagusia baadhi ya majanga ambayo ni ya asili ambayo pia huwa yanakuwa yanatokea. Tutaangalia umuhimu wa taarifa za TMA, lakini pia wadau ambao wamekuwa wakihusika moja kwa moja katika kuweza kukabiliana na majanga mbalimbali. Naye kualika naitwa Nurdin Selemani. Studio tumemwalika Samwel Mbuya, yeye ni meneja wa kituo kikuu cha utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa hapa nchini TMA. Karibu sana Samuel.
Asante Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tunaye kamishna wa polisi mstaafu, lakini unaweza ukamtambua kama kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam mstaafu Suleiman Kova, ambaye yeye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Kova Foundation ama SUKOS, ambaye pia amekuwa akifanya mambo haya kuweza kukabiliana na majanga wakati akitokea. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, asante, nashukuru sana.
Kwema. Mbuya, tuanzie kwako. Juma hili limetoa taarifa TMA kwamba kumekuwa kuna kuchelewa kwa mvua za vuli. Sababu ilikuwa ni nini? Na ameweka pia tahadhari kwamba zikija huenda zikawa ni za kiwango cha juu.
Asante Nurdin, ni kweli kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetoa mrejeo wa utabiri wa mvua za vuli na mwenendo wake. Utabiri ambao tuliutoa mwezi Septemba tarehe 5 kuhusiana na mvua za vuli kwa maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua. Swala la kuchelewa kuanza kwa mvua kwa baadhi ya maeneo limetokana na kwamba katika eneo la pwani ya Somalia joto la bahari katika eneo lile limekuwa likipoa kwa taratibu kuliko ilivyo kawaida. Sasa hii imesababisha ule ukanda wa mvua ambao kawaida hutoka kaskazini kurudi kuja kusini na hivyo kutuletea mvua wakati tunapokuja katika maeneo ya nchi yetu kuchelewa kufika katika eneo hili lote la Afrika Mashariki. Lakini hata hivyo maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kule mvua zimeanza na zinatarajiwa kuendelea vizuri, na kwenye maeneo haya ya ukanda wa pwani ya kaskazini ni maeneo machache sana ambako mvua zimeanza kama zilivyotarajiwa, hususan katika maeneo ya kisiwa cha Pemba na eneo kidogo la mkoa wa Tanga. Lakini maeneo mengine ya ukanda wa pwani ya kaskazini na mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambako mvua zilitarajiwa kuanza pia katikati ya mwezi Oktoba, bado kule mvua hazijaanza. Na tunatarajia kwamba sasa hali inavyoelekea ni kwamba tunavyoelekea mwishoni mwa mwezi huu wa Oktoba na mwanzoni mwa mwezi Novemba, mvua zitaanza kunyesha katika maeneo haya ambayo bado yalikuwa hayajapata mvua.
Unaposema joto la bahari kupungua na uhusiano wake wa mvua ni upi? Kuna wengine ambao hawaelewi hapa, elimu ndogo hii.
Kuna uhusiano mkubwa sana na swala la joto la bahari na mifumo ya hali ya hewa. Kama unafahamu kwamba kuna wakati unasikia tunazungumza habari ya El Nino, La Nina. Tunapozungumza El Nino tunazungumza sehemu fulani ya bahari ambayo inakuwa ina joto kuliko kawaida. Na ile La Nina wanasema ni eneo ambalo kunatokea bahari inapoa kuliko kawaida. Sasa pamoja na kwamba matukio haya yanatokea katika bahari ya Pasifiki ambako ni mbali sana na hapa kwetu, lakini yana mchango mkubwa katika kubadilisha mifumo ya hali ya hewa duniani kote, ikiwemo unyeshaji wa mvua katika maeneo haya.
Okay.
Sasa kwa hapa kwetu katika bahari ya Hindi, huu ukanda wa mvua una tabia ya kuhama kutoka kaskazini kuja kusini kufuatana na ile jua la utosi jinsi linavyokwenda. Sasa katika majira haya kuanzia Septemba 23 linakuwa linahama kutoka kile kizio cha kaskazini linaanza kuja kizio cha kusini. Kwa hiyo sasa hiyo safari yake lazima liende kwa mtiririko huo. Sasa inapokutana na hali ya joto la bahari ambayo iko ndivyo sivyo, basi inaweza ikashikiliwa eneo fulani isiendelee na safari kwa kasi ambayo inatakiwa, na hivyo kuchelewesha mvua katika maeneo ambayo ilitarajiwa kufika.
TMA imetoa tahadhari, watu wanasema kwamba wakae mkao wa tahadhari, mamlaka husika, lakini hata watu mmoja mmoja. Mna hofu mvua zinaweza zikawa ni kubwa zaidi ya kiwango cha kawaida?
Narudi labda nirejee tu taarifa yetu ambayo tulitoa Septemba, ni kwamba katika muonekano wa mwelekeo wa hizi mvua za vuli Ni kwamba mvua nyingi zinaonekana kujikusanya zaidi kwenye mwezi Novemba. Na hata tukiangalia mwezi Disemba kwa maeneo haya yanayopata hizo mvua za vuli, tunaona kwamba Disemba ule kipindi cha mvua kitakuwa ni kifupi zaidi, kutakuwa na mvua chache zaidi katika ule mwezi wa Disemba. Kwa hiyo mvua nyingi tunazitarajia kwenye mwezi wa Novemba. Hii ni kwa maeneo haya yanayopata mvua za vuli. Lakini pia tumetoa taarifa ya mwelekeo wa mvua katika maeneo haya yanayopata mvua za msimu, ambazo mikoa hii ya kanda ya kati, mikoa ya magharibi kule kwa maana ya Kigoma, Tabora, Katavi na mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi kwa maana ya mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, mkoa ule wa Ruvuma kule kusini na mkoa wa Lindi na Mtwara pamoja na eneo la kusini ya mkoa wa Morogoro. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua kuanzia mwezi Novemba na kuendelea mpaka mwezi Aprili. Nao tumetoa mwelekeo wake kwamba mvua hizi zitakuwaje katika kipindi hicho. Kwa hiyo utaona kwamba katika huu mwezi wa Novemba ndio tunaona kutakuwa na mvua nyingi kidogo kwenye maeneo haya.
Kova, mamlaka imetoa hiyo tahadhari na nyie ni miongoni mwa wadau ambao mnaambiwa muwe tayari. Maandalizi yenu huwa yanakuwaje kuelekea kitu kama hiki ambacho TMA tayari washasema jamani, kuwe na tahadhari kwamba mvua zinaweza zikawa ni kubwa?
Labda pia nitambulishe vizuri taasisi yangu ili nikitoa jibu sasa liwe jibu fasaha. Hii ni taasisi ambayo inaitwa SUKOS, yani Suleiman Kova Security and Disaster Management, au kwa ufupi tu ni Kova Foundation. Lakini swala kubwa ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, inajihusisha na maafa, majanga na uokoaji. Kwa sisi ni wadau katika usimamizi wa maafa, na maafa yenyewe ni matokeo ya haya wanaozungumzia wenzetu wa hali ya hewa. Kwa mfano majanga yanayotokana na mafuriko, hiyo mvua ikinyesha kuwa kubwa, hiyo maanake tunaita mafuriko. Alafu kuna masuala kama ya tetemeko la ardhi, maafa kama vile chombo kuzama katika maji baharini, ajali kubwa kubwa za magari au treni na kadhalika, pamoja na moto. Kwa hiyo sisi tunafanya maandalizi. Moja katika maandalizi ambayo tunayafanya ni kujenga uelewa kwa wananchi ili wajue kwamba, au wadau mbalimbali, ili wajue kwamba si haitoshi tu kusikia kwamba kuna mvua zinakuja alafu kawa unazisubiri. Je, wewe unajiandaa vipi wewe kama mwananchi au mdau yoyote yule? Na ni kushirikiana pia na wadau mbalimbali ambao wanahusika na haya mambo ya maafa, majanga na kadhalika, ili waweze kuwa tayari endapo sasa haya mafuriko yataleta madhara. Kwa mfano sisi tuna vijana ambao tunaita volunteers, yani wa kujitolea, ambao sasa hivi tunawafundisha ikitokea tu maafa, sio unangoja tu serikali peke yake. Hao vijana wanakuwa maeneo mbalimbali, kwa mfano ya jiji la Dar es Salaam, ambao tayari washapata mafunzo, ili ikitokea hiyo, kuna watoto, kuna watu wazima, kuna nani, watakuwa wanakumbwa na hayo mafuriko, kwa mfano kutokana na maji au hiyo mvua itakayoonyesha. Sasa hawa watakuwa sasa kazi yao ni kuwaokoa hawa watu kwa sababu serikali wakati mwingine inajitahidi sana, lakini hawezi kuenea kila mahali, Mburahati, sijui wapi huko, kila mahali Kongowe, haiwezekani. Kuna sehemu mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, jiji lenye watu karibu milioni 5, huwezi ukategemea serikali peke yake ikaweza, lakini wananchi wenyewe wanatakiwa wajiokoe, wasaidiane katika kuokoana. Kwa hiyo ndio maana sisi tunajijenga.
SUKOS ina vitendea kazi vya kutosheleza, kwa sababu mmesema mnatoa elimu, lakini elimu ni jambo moja. La pili, je, hawa watu baada ya kuwapa elimu mnawezesha vipi yanapotokea mambo kama haya?
Kwa mfano, hilo swali zuri sana. Kwa mfano tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu pale katika uwanja wa JK, kituo cha vijana, tulizindua mahema maalum ambayo ikishatokea sasa mvua ikinyesha kubwa, kuna mafuriko kama uzoefu ulivyo wa Dar es Salaam, unakuta watu wanakosa mahali pa kuishi, hasa wale wanaokaa karibu na au wanaokaa mabondeni. Sasa waende wapi? Mnawatoa waende wapi? Kwa hiyo sisi kama SUKOS tumezindua mahema ambayo kwa dharura wale watu watatoka pale, kama ni familia nzima wanaingia katika ile hema wakisubiri sasa msaada mkubwa zaidi kutoka labda ofisi ya waziri mkuu ambayo ndio inaratibu maafa, au serikali kwa jumla, au serikali ya mkoa, au kamati ya maafa ya mkoa ambayo na mimi pia ni mjumbe. Unaona? Kwa hiyo kunakuwa na sehemu ya dharura saa 8 usiku, saa 10 usiku, kuna sehemu ambayo mahema yale yatakuwepo.
Lakini vile vile sasa hivi tunajenga uwezo, capacity building, sisi wenyewe kama SUKOS kwa kushirikiana na wadau kama hao waliotufadhili mahema walikuwa ni benki ya NMB. Tuna wengine wadau wetu wengine ni Vodacom. Hawa wanatusaidia vifaa mbalimbali, kwa mfano hizi life jackets, ile mipira ya kujiokolea watu, ring jackets zile na kadhalika. Sasa kwa hiyo wakati itakapotokea ile tukio, na hawa vijana kama nilivyosema watakuwa wanaenda kule wanaogelea, wanafanya nini, wanasaidiana na watu. Kwa hiyo vifaa tunavijenga, tunajenga ule uwezo wetu kwa kuwa na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuokoa wananchi.
Kusaidia. Okay. Mbuya, kwa sasa TMA imeonekana imeimarika zaidi katika utoaji wa taarifa zake, na kwa asilimia wastani wa 90 hivi zimekuwa ni taarifa za uhakika mno kwa jamii.
Ndio, Nurdin.
Mnaamini kwamba hawa walengwa wa hizi taarifa zinawasaidia? Kwa sababu leo hii tunasema mvua itakuja, lakini je, utayari wa hawa watu kuelewa kwamba hizi mvua zina manufaa na vitu kama hivyo upo?
Niseme tu Nurdin kwamba jamii yetu imekuwa ikiendelea kupata uelewa mkubwa zaidi kadri tunavyokwenda, kwa maana ya sisi kama mamlaka kuboresha huduma zetu katika maeneo mbalimbali ambapo tunatoa huduma. Kwa hiyo tunaamini kwamba wananchi wengi wanaendelea kutumia taarifa zetu kulingana na mirejesho ambayo tunaipata. Kwanza tunapokea maombi mengi sana. Siku hizi hata kuna wengine wanaomba anataka kufanya harusi, anasema sasa bana, hebu tuambieni ili eneo la Mbezi hapa itakuwaje siku fulani, kujaribu kujiridhisha kwamba hali ya hewa itafaa kwa shughuli anayotaka kuifanya. Na wadau wengine kama wakulima wameendelea kuongezeka kuhitaji huduma zetu na tunaona kwamba wanazitumia. Kwa hiyo mahitaji kwa kweli ni makubwa na tunaona mwitikio sasa ni mzuri. Yako maeneo bado tunahitaji kuendelea kujenga uelewa, hasa pale ambapo kwa mfano kama sasa hivi tunazungumza habari ya kwamba mvua zitakuja. Watu wanaona jua kali, kwa hiyo saa nyingine wanahisi kwamba dalili ya mvua hapa hakuna. Lakini hizi taarifa tunazozitoa zinasaidia sasa watu waanze kujiandaa. Na sehemu ambako tumeona watu wamejiandaa hata hapa jiji la Dar es Salaam kwa miaka hivi karibuni, utaona kwamba pamoja kwamba mvua zimenyesha, kuna vipindi tupata mvua kubwa sana. Lakini utaona kwa mfano Jangwani pale pamekuwa pakisafishwa mapema, maeneo mbalimbali ya mitaa unaona watu wanasafisha mitaro mapema. Kwa hiyo hizi zinapunguza ile athari ambayo ingeweza kutokea kutokana na mwenendo wa hali ya hewa unavyokuwa.
Kwa siku za hivi karibuni Dar es Salaam joto limeongezeka mno. Hii ndo ishara kwamba sasa tukae huo mkao wa kula baada ya hili joto, manake ndo vuli itachachamaa.
Haswa hiyo ni moja ya ishara kwamba mvua ziko karibu na zitakuwa sio mvua chache, japo zitanyesha kwa kipindi kifupi kama ambavyo tumesema kwa mujibu wa msimu wenyewe ni miezi mitatu, lakini tunaona kwamba mvua zinajikita zaidi katika ule mwezi mmoja wa Novemba.
Kova, hii Kova Foundation naitamani sana kuona iwe msaidizi zaidi wa hata TMA wenyewe hawa ambao, kwa sababu nyewe mnahusika na mambo ya majanga, licha kwamba kwa upande wa serikali ofisi ya waziri mkuu na yenyewe na kitengo cha majanga. Mathalan, hivi karibuni tumeshuhudia juma hili kule labda Geita ilipiga radi watu wakafariki. Katika matukio kama haya ambayo ni ya asili, waraka wenu wa kuweza kukabiliana nayo huwa inakuwaje? Hasa inapotokea janga, inawezekana kila mtu akawa kwenye taharuki.
Jambo kubwa, kwa sababu huwezi kujua kwamba itatokea wapi, kwa sababu nchi ni kubwa, ni kupata wataalamu ambao sisi ndio kama nilivyokuambia kwamba tunakusanya kundi kubwa sana la wataalamu ambao wanajua aina mbalimbali za majanga au maafa, ili kama ni jambo ambalo linaweza tahadhari ikatokea mapema, basi watu wanapewa tahadhari. Kwa mfano kama katika radi ninavyofahamu mimi, tunaweza tukatoa taarifa kwamba watu wasipende sana kukaa karibu na miti, wasikae katika vivuli vya miti. Uzoefu unaonyesha kwamba miti ambayo labda ni mikubwa ukikaa mle ndani inaleta tatizo zaidi, yani unaweza ukapata madhara, au karibu na nani hizi waya za umeme na nini. Yapo maelezo ambayo sasa katika vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tunaendelea kupitia kwa vyombo vya habari. Programu yetu nyingine ni kutoa taarifa hizi mbele katika vyombo vya habari, kupitia vyombo vya habari ili kuwapa tahadhari watu. Lakini pia Hata watu wakipigwa radi bado kuna ile huduma ya kwanza. Iwe huduma ya kwanza na magari ya mtu ambaye labda amekunywa maji hajafa, lazima kuwe na wataalamu ambao sasa au watu wenye uelewa au wananchi ambao watakuwa wanashughulikia namna gani ya kumsaidia mtu aliyekunywa maji hajafa. Aliyepigwa radi afanywe nini? Watu wa kutoa huduma za kwanza ni nani kabla mtu hajafika hospitali? Na pia kujenga ule utayari. Unajua, kwa sababu mtu inaweza katokea tukio halafu kakuta watu wanalia, badala ya kusaidiana kila mtu anapiga yowe. Kumbe badala yake ilikuwa ni kwamba watokee watu pale wachache wenye uelewa mzuri wachukue hatua kupunguza madhara ya lile tukio baada ya kutokea. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa mfano, nikupe mfano. Hata nyinyi studio hapa, kama kuna sehemu ambayo kuna mkutano, labda sehemu ya mkutano kubwa, sehemu ya mkutano, mlango ule lazima ufunge, uwe unafungua kwenda nje. Kwa sababu kama unafunga uka unagota, kama nyinyi mko watu wengi, likitokea tukio lolote, moto au nini, mko katika mkutano, watu wawili wakikaa pale mlangoni, wote mnajaa pale, kama ni moto mnaungua wote. Kwa hiyo lazima sisi tunatoa elimu hiyo sasa kwamba milango yote wakati wa kujenga lazima iwe inafunguka kwenda nje, ili anayetoka wa kwanza anapitiliza na wengine wanakwenda. Nchi kama Marekani hiyo ni kama sheria kabisa katika majimbo mbalimbali. Ni vitu vidogo sana. Na hata kwa mfano katika nyumba yako wewe mwenyewe unaoishi, Je, ikitokea tukio pale watoto wako umewaandaa namna gani? Unavyo vifaa vya kuzimia moto? Una mablanketi, siku hizi wanaita fire blankets. Unayo? Kwa sababu moto unaanza kidogo sana. Lakini kama hakuna mtu wa kuzuia, wa kupambana nao, ile cheche moja inaweza kaunguza ghorofa zima. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu, tunatoa uelewa, na hata haya majanga ambayo ni asili, zipo namna ya kupunguza madhara yake.
Mbuya, bado mimi napenda utupe elimu zaidi katika haya ambayo yanahusiana zaidi na hizi mvua za vuli ambazo tunazitarajia.
Ndio.
Mara nyingi hizi zimekuwa wengine wanazitumia kwa ajili ya kupanda na vitu kama hivyo, lakini zinaonekana kuchelewa na zitaenda huku Novemba zaidi, na ambako hapo ndo kipindi ambacho tumesema kitakuwa kidogo na mvua kubwa, ambako ile mikoa ya maeneo ya kusini kule wakati huo ukiwa masika inaanza mpaka April, na wenyewe watapata mvua kubwa zaidi. Kiwango hiki cha mvua na mabadiliko haya, licha tu kwamba umetuambia yamesababishwa na hali ya kibahari ya mabadiliko, wakati mwingine nini ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko haya ya hali ya hewa?
Nurdin, iko vitu vingi vya kitaalamu ambavyo vinaendelea katika bahari na katika anga pia. Ili anga tunavyoliona kila wakati kuna aina tofauti tofauti za mawimbi ambayo hayawezi kuonekana kwa macho, lakini yanapita katika anga. Na haya mawimbi nayo yana tabia zake. Kuna mawimbi ambayo likija linakuja, wimbi la kwanza labda linakuwa ni la kuongeza ile hali ya kuvukishwa kwa hewa kwenda angani na kutengeneza mawingu na kunyesha mvua. Lakini inaweza ikaja wingu ambalo ni kizuizi, yani wingu kizuizi linazuia, ile wimbi kizuizi linazuia kwamba sasa hata unyevunyevu huu usiondoke katika ili eneo la chini la anga la dunia. Kwa hiyo wakati huo ndo pengine tunapata mfukuto, kunakuwa na joto sana katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo mifumo hii yote ipo na inapita katika vipindi tofauti tofauti na kuleta athari mbalimbali katika mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa na unyeshaji wa mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo sisi kama wataalamu sasa tunaangalia mifumo hii yote kwa pamoja na kuichambua kulingana na jinsi ambavyo viashiria vya kutokea kwake vinajionyesha. Kwa sababu kuna viashiria ambavyo vinaonekana labda mwezi mmoja kabla, kuna viashiria vinavyoweza kuonekana wiki moja kabla, na kuna viashiria vinavyoonekana siku mbili au tatu kabla ya tukio.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunapotoa utabiri hata huu wa hizi mvua za vuli na hizi mvua za msimu, tumeangalia viashiria vile vyote ambavyo vinatuwezesha kuona mwenendo wa hali ya hewa katika kipindi cha muda mrefu. Lakini wakati tukiendelea sasa, kila siku si mamlaka leo tunaendelea kufuatilia mifumo, tunaona viashiria vingine sasa ambavyo vinatuelezea hali itakavyokuwa katika muda mfupi zaidi. Na hizi viashiria ndo vinaweza ikatupa sasa kusema kwa mfano kama ni mvua kubwa, basi itanyesha Dar es Salaam tu, haitanyesha Tanga. Itanyesha Tanga tu, haitanyesha Dar es Salaam, namna ile. Kwa hiyo mifumo ya hali ya hewa kila wakati inabadilika. Na sisi kama watu ambao tumepewa jukumu La kufuatilia mifumo ya hali ya hewa katika nchi yetu, tunaendelea kufuatilia mifumo na kutoa utabiri na tahadhari. Kwa hiyo hata utabiri ambao tumeutoa na ambao tunakuwa tunaendelea kutoa sasa zile tabiri za muda mfupi, kwa mfano utabiri wa mwezi, kuna utabiri wa siku 10, kuna utabiri wa kila siku. Na katika maeneo mengine, kwa mfano kwenye viwanja vya ndege, tunatoa utabiri kila baada ya dakika 30. Utabiri huo lakini unakuwa unahusisha hali ya hewa kwenye kiwanja husika, kwa sababu vyombo vya usafiri kama ndege zinahitaji hizi taarifa ili ziweze kutua na kuruka kwenye viwanja vyetu vya ndege.
Okay.
Kwa hiyo kila baada ya nusu saa tunatoa utabiri, lakini pia tunatoa utabiri wa muda mrefu mpaka masaa 18 kwenye uwanja wa ndege husika, ambao zinasaidia sasa wale wadau wa shughuli za usafiri wa anga kuweza kupanga safari zao, ili usije ukapanga safari unasema kwamba ndege hii itoke hapa iende Mwanza, afu ifika Mwanza haiwezi kutua, itakuwa ni hasara. Kwa hiyo ni taarifa ambazo tunaendelea kuzitoa za kiutabiri.
Mabadiliko haya hayahusiani na kile ambacho tulikishuhudia kule barani Asia, kwa sababu kuna wakati China mvua ilikuwa kubwa zaidi, wakalazimika hadi kufunga viwanja vya ndege. Thailand hali ikawa ni mbaya, jirani zao kule wakapigwa na tsunami ikasababisha watu maelfu kupoteza kufariki. Hakuna huo uhusiano baina ya kile ambacho kimetokea kwenye bahari ya wenzetu na haya mabadiliko ya vuli ambayo tunayaona
Hakuna uhusiano moja kwa moja, lakini ni kusema kwamba kwa sababu ukanda ule tumesema unahama kutoka kaskazini ya dunia kuja eneo la kusini mwa dunia.
kusini?
Kwa hiyo ina maana kwamba kitendo cha huu ukanda wa mvua kushikiliwa huko kaskazini, ina maana mvua ziendelee kunyesha kule kuliko ilivyo kawaida. Kwa hiyo uhusiano uliopo ni kama huo kwamba sasa mfumo ule wa mvua haujashuka, umebakia kule kaskazini, ndio maana wanapata hizo mvua katika kipindi ambacho pengine msimu wa mvua kule utakiwa mvua ziwe imeshaanza kupungua ili ukanda wa mvua uhamie katika maeneo mengine ya dunia.
Mzee Kova, wenzetu tumeona kule Asia walikutana na hali mbaya zaidi, pigwa na tsunami, maelfu ya watu wakapoteza maisha.
Yeah.
Utayari wa SUKOS katika mambo kama haya ni wa kiwango gani?
Kama nilivyosema ni kwamba sisi ni wadau. Ina maana kuna wenzetu wengine. Kama ninavyosema serikali ina wajibu wake kupitia ofisi ya waziri mkuu, kamati mbalimbali za maafa za mikoa zina wajibu wake, kamati za ulinzi na usalama zina wajibu wake. Sisi ni watu ambao tunashiriki kwa pamoja na hawa wadau wote. Tunashirikiana nao katika inapotokea tatizo, kabla, wakati wa tukio na baada ya hapo, tunashiriki kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo utayari wetu sisi ni huo, kama nilivyosema kwamba tunaanza mapema. Kwa mfano hivi karibuni sasa hivi tutakwenda kanda ya Ziwa, hasa kule Ukerewe na sehemu mbalimbali ambazo ile meli MV Nyerere ilipopinduka. Tumegundua kuna shule kama 10 ambazo wanafunzi wake lazima wavuke maji kwenda wapi?
Ukara.
Kwenda shuleni kila siku. Sasa utayari ni nini? Tukio limetokea la kwanza hili. Sasa maana ya maafa na kushughulikia SUKOS ni kwamba isitokee tena. Kama kulikuwa na mapungufu yasitokee tena. Kwa zile shule tunaenda kuziona na kuwapa mafunzo na ikiwezekana tutawapa vifaa vya kujiokoa wanafunzi wenyewe. Tunafanya hivyo tukishirikiana na hawa wenzetu na kampuni mbalimbali ikiwa ni pamoja na Vodacom na wengine ambao wameshatujua umuhimu wetu sisi kama SUKOS kwamba ni wadau kwa ukweli katika swala la kuwasaidia wananchi katika kujihami mapema. Kitu kikubwa kabisa unaweza ukaona kwamba hata ikitokea labda chombo kimepinduka kama vile meli, unakuta wanaokufa wengi wanawake. Kwa nini? Hakuna utamaduni wa wanawake kujifunza kuogelea. Unaona? Sasa tunataka tulete ile hali ya watu kujua kwamba kama wewe unatumia maji, haijalishi wewe ni mtoto, wewe ni mwanamke au ni mwanaume, wote mna hadhi sawa katika swala la kujiokoa.
Kuja.
Kwa hiyo wote, kama inawezekana, kila mtu ajaribu kujifunza kuogelea. Sijui kama wenzangu mnajua kuogelea, lakini ni muhimu sana ukajua kuogelea, kwa sababu angalau hata kama sio kuogelea kwa ajili ya mashindano au kwa sifa, lakini at least hata dakika 10, 15 uweze ukabana ukasubiri kidogo, hata kama kuna wavuvi Ambao wavuvi nao tunataka tuwafundishe.
Ukaa kwenye maji. Mm.
Wavuvi wale wote ni waokoaji wale. Wavuvi ni waokoaji. Tunaenda kuwafundisha pia namna ya kuokoa wao wenyewe kujiokoa na namna ya kuokoa wenzao ambao ikitokea chombo kimeharibika. Hata juzi wakati tunashughulika na hili swala la kuzindua haya mahema, tuliwapata hawa watu wanaokimbia, hawa wanaita joggers.
Mm. Mm. Mm.
Joggers kwa Kiswahili ni mbio, ni mbio za ni mbio za mwendo pole kwa Kiswahili fanisi.
Mm.
Mbio za mwendo pole ndio jogging.
Ndio mwendo pole.
Yeah.
Wale wote nao kwa sababu ni vijana sasa wana afya, ni watu wenye afya kutokana na mazoezi ya kufanya jogging. Tunasema msiishie tu katika jogging.
Mm.
Sasa muingie SUKOS, muwe watu sehemu ya uokoaji.
Sehemu ya mm.
Na juzi ile walitoa lita 40 za damu.
Okay.
Tulishirikiana na watu wa nani, damu salama. Watu 40 walitoa damu siku ile ya hiyo tukio la pale kituo cha JK.
JK. Mm.
Unaona? Kwa hiyo watu wanachosubiri wa Tanzania ni kuhamasishwa tu, kuelekezwa tu kwamba nini wafanye. Lakini ukiwahamasisha Watanzania na wakajua umuhimu, watafanya, wana uzalendo wa hali ya juu sana.
Wapo tayari.
Labda Nurdin, labda nizungumze kidogo, amezungumzia swala la tsunami iliyotokea kule.
Mm. Mm.
Utakumbuka kwamba tarehe 5 ya mwezi Septemba Tanzania ilishiriki pamoja na nchi zingine takriban 28 ambazo ziko katika ukanda wa bahari ya Hindi katika kujaribu kufanya zoezi la tsunami.
Mm. Mm.
Kabla hii tsunami haijatokea kule, sisi tumefanya hilo zoezi na Tanzania tumeshiriki na tulifanya kama pilot area kule Coco Beach.
Mm.
Coco Beach pale kuna vikundi mbalimbali vya vijana kama alivyosema Mzee Kova, wanakuwa wako organized, wana kitu wanakiita beach management units, vikundi vile.
Sasa. Yes.
Wanafanya shughuli mbalimbali za kuingia baharini na kutoka kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo uvuvi na kadhalika. Kwa hiyo tulifundisha na kutoa elimu kwa kushirikiana na chini ya uratibu wa ofisi ya Waziri Mkuu, ofisi inayoratibu maafa, mkoa, kuna hiyo nani ya maafa DAMAT, tulishirikiana nao na watu wadau wengine kama Red Cross tulishirikiana nao pia katika kutoa elimu namna gani unaweza kuitikia tahadhari ya tsunami inapotolewa, kwa sababu sisi kama mamlaka ya hali ya hewa ndio tuna wajibu wa kutoa tahadhari za tsunami hapa nchini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulifanya hayo mazoezi na tulitoa hiyo elimu kwa hilo eneo dogo, lakini ni katika kujiweka utayari, na kwa sababu zoezi lilifanyika kwenye nchi nyingi, utaona kwamba hata zile nchi ambazo nchi ambayo imekumbwa na tsunami baada ya yale mazoezi, bila shaka kuna maisha yatakuwa yameokolewa, kama alivyosema Mzee Kova kwamba watu wanakuwa wako tayari, wanajua nini cha kufanya.
Mm.
Kwa mfano kwenye bahari tunasema tsunami, usije ukasema unajua kuogelea, ukasubiria tsunami imetolewa tahadhari, wewe unasema mimi nitajua kuogelea.
Mm.
Huwezi kuogelea kushindana na tsunami.
Mm.
Kwa hiyo hii yote ni elimu ambayo inahitaji kutolewa kabla madhara hayajatokea, kabla janga halijatokea, ili kupunguza athari ambazo zinaweza zikatokana na majanga ya asili.
Naam, mtazamaji wa Mizani ya Wiki, wakati wetu umetukimbia kweli kweli, lakini hii leo tulikuwa tukijitahidi kuangalia taarifa ambayo imetolewa na mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa hapa nchini TMA kuhusiana na ujio wa mvua za vuli na utayari wa wadau mbalimbali wa kuweza kukabiliana iwapo madhara ya aina yoyote ile yanaweza katokea, kwa sababu ni mvua ambazo zimechelewa na tunaelezwa katika mwezi Novemba ndio zitakuwa mvua ambazo zitanyesha kwa wingi, licha kwamba kwa kipindi kidogo. Ambayo tulikuwa tumemwalika hii leo ni Samwel Mbuya, meneja wa kituo kikuu cha utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa hapa nchini TMA. Shukuru sana Mbuya.
Asante Nurdin.
Lakini pia nimekuwa naye kamishna wa polisi mstaafu. Nafasi yake nyingine alikuwa ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam mstaafu Suleiman Kova, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Kova Foundation kupitia ile SUKOS. Imekuwa ni fahari kuwa nawe.
Sasa, asante sana. Nashukuru sana.
Naam, naitwa Nurdin Selemani. Kwa niaba ya mwenzangu Jamal Hashim, ndio tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo kwa kipindi kingine tena. Wakati mwema kwako.